Mtu mmoja anisaidie ile Zaburi ya 104 mstari wa 24 nilisema.
Anasema, Ee Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako,
Ndio. Ee Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako.
Kwa hekima umevifanya vyote pia, dunia imejaa mali zako.
Anasema jinsi gani ambavyo umefanya mambo yamekaa vizuri. Anasema kwa hekima kila kitu kimeweza kutengenezwa. Kwa hekima, hekima ni nini? Hekima ni pesa. Kwa hekima, pesa ukiwa nayo inasababisha vitu vizuri viweze kukaa kwenye mikono yako. Tuko sawa sawa jamani? Tuko sawa sawa jamani? Labda niwaambie ukweli. Kuna watumishi wanafikiri kwamba tunatania tunapozungumza haya. Wanasema haiwezekani, injili sio watu wanahubiri pesa tu, utajiri tu, utajiri tu. Wanatakiwa wahubiri injili iliyo hai. Sasa wewe, Biblia imeshasema pesa ni jawabu la mambo yote. Yaani pesa ndio jibu. Unanisikia? Yaani vitu viwili unahitaji kuwa navyo katika maisha yako. Uwe na roho ya Mungu, uwe na hela. Kama huna roho ya Mungu, huna hela, imeisha. Na wengine mnajisikia amna, nikiwa na roho ya Mungu, kwani nikikosa hela na shida gani? Okay, kwenye kikao cha harusi utatoa nini? Utatoa roho? Muulize mwenzako, kwenye kikao cha kitchen party au harusi utatoa roho? Wenzako wanaweka pesa mezani, wewe unaweka nini? Unaweka roho? Haleluya. Haleluya. Kumbe mwenzako ukiwa na roho wa Mungu uwe na hela. Mungu ambaye tunayemwabudu sio maskini, sio maskini. Anasema mbingu ni mali yake, nchi ni mali yake, dunia na wote walioko ndani yake, na vyote vilivyoko ni mali yake. Na kwa sababu hiyo tunazungumza habari za Mungu ambaye ni tajiri. Tajiri wa afya, tajiri wa mali, tajiri wa uwezo. Praise the Lord. Praise the Lord. Wengine wanafikiri kwamba sio mchezo. Unanifuatilia YouTube kwenye mitandao kule, sio kazi ndogo huko, ni fedha tu zinatumika ili wewe uweze kunisikia namna hii. Kwa hiyo wewe kuwa na fikra za kiumaskini, kwanza mmoja, ukiwa na fikra za kiumaskini unajitenga na Mungu katika ufahamu wako. Maana ufahamu wa Mungu sio ufahamu wa kimaskini.